Nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme mkuu mtakatifu. Neema ya Bwana Yesu ikae pamoja nawe. Tuombe. Baba, asante kwa wakati mzuri na siku iliyo njema. Baba, Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninaomba Roho wako wa neema atufunulie tena kuendelea kuelewa na maandiko na kujazwa na kutoka pale tulipokwama na pale tunapoonewa na namna zote za vifungo na mateso, vikaachie mioyo na maisha ya mtu huyu asikiae, na sote watoto wako. Tubariki, tujaze neema na fadhili. Naomba utawala na umiliki na ufunuo wa mafunuo ya Roho wako Mtakatifu katika maandiko haya, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu katika tafakari njema ya neno la Mungu, ambalo neno la Mungu ni uzima wetu, ushindi wetu, nguvu yetu, faida, baraka na kila kitu ni ndani ya neno la Mungu. Karibu sana. Ninaingia hapa kwenye sura ile ya 4 ya Mithali tena. Hebu tuendelee tena kutafakari habari hizi njema zilizo hapa. Na ujumbe ni hivi: shika sana neno la Mungu, mshike sana Yesu, kwa sababu yeye ni uzima wako na ndiye yote katika vyote vilivyo katika dunia hii yote. Ninasoma hapa, anasema hivi katika Mithali sura ile ya 4 na mstari ule wa 13. Anasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Alafu anasema, mshike, maana yeye ni uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudi tena kwako siku ya leo kukukumbusha kwamba maandiko haya yametumika sana na watumishi wa Mungu, tumeyatumia wakati mwingine mashuleni au nyumbani kuwasisitiza watoto au wanafunzi kwamba mshike sana elimu, yaani masomo yale ya darasani, elimu tunayofundishwa duniani, na tuishike sana. Tunatumia maandiko haya. Naamini tunakosea pakubwa sana. Ni vema tuendelee kuwakumbusha na kuambia wajitahidi sana kusoma, wafanye bidii, kwa sababu kila jambo linatakiwa bidii. La kimungu linatakiwa bidii, la kidunia linatakiwa bidii, kufanya kazi inatakiwa bidii na juhudi, lakini hata katika masomo ya darasani unatakiwa bidii na juhudi. Lakini tukifika hapa tukumbushwe au tuone kwamba tunaelekezwa juu ya mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Ni elimu ya mbinguni, elimu ya mbinguni ambayo ndio tunatakiwa tuishike sana, wala si elimu ya duniani. Ni tunatakiwa tuishike sana, na nitakuonyesha kwa nini. Ni elimu ya mbinguni ndio ambayo tunatakiwa tung'ang'ane nayo sana, na elimu ya mbinguni ni maarifa, ni maarifa ambayo yanatupa kujua jinsi ya kumtukuza Mungu na kumjua Mungu. Elimu ya mbinguni inatusaidia kumjua Mungu, kwa sababu kazi ya elimu ni kuleta maarifa na ujuzi na kumsaidia mtu kutoka mahali alipokwama katika mambo mengi au kufanya mambo mengi. Sasa elimu ya mbinguni ni muhimu sana tuwe nayo, na ni muhimu sana tutembee nayo, na sivyo kusema elimu ile ya duniani. Kwa hiyo elimu hasa ni ile ya mbinguni, na ni muhimu sana kuwa nayo, kwa sababu katika hiyo tunaweza kufanya mambo yote ambayo yako katika dunia hii. Mambo yote, mambo yote, mambo yote, mambo yote. Hebu sikiliza kidogo tena hapa Yesu anavyosema katika Mathayo sura ile ya 13. Nasoma Mathayo sura ile ya 13 na mstari ule wa 51. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Yesu aliwauliza, mmefahamu hayo yote? Haya, sikiliza. Wakamwambia, naam. Akawaambia, naam. Haya, mstari wa 52. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Unasikia hiyo habari? Mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Ana hazina ambayo ina vitu vya kale na vitu vipya, anavyo vitu vilivyo vya thamani amevihifadhi. Hapo ametaja elimu ya mbinguni. Kwa hiyo kuna elimu ya mbinguni. Usifikiri ninapuuza elimu ya duniani. Lakini nataka nikwambie, Tung'ang'ane sana kushikamana na elimu ya ufalme wa Mungu ambayo inatoka katika Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo kuna hazina, anasema katika Wakolosai kule kwamba kwa Yesu kuna hazina ya hekima na maarifa. Tukijazwa hii hazina au hekima hii au maarifa ya Yesu kutoka mbinguni, tunaweza tukafanya mambo makubwa katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikilize, kuna gharama nyingi sana tumezitumia kusoma au kusomesha, na wakati mwingine hata utoaji wa sadaka umekuwa ni nadra kabisa. Inawezekana hatukutoa kabisa, inawezekana tumetoa kwa udhaifu, lakini tumetumia hela nyingi sana kusomesha mpaka sasa hivi. Hata mimi unayeniona niko nasomesha na natumia hela nyingi tu, natumia hela nyingi tu kusomesha watoto. Lakini tukiangalia nani wa kuwasaidia watoto waweze kuwa na elimu nzuri na maisha mazuri, ni Yesu. Sasa tumeng'ang'ana sana kuang'ang'aniza elimu za gharama kubwa, na wengine wasomesha mpaka nje ya Tanzania au nisema wanapeleka mbali, lakini ni namna gani tunawajenga katika msingi wa elimu ya ufalme wa mbinguni? Kwa sababu vitu vyote vitapukutika na kukunjwa kunjwa vitaishia hapa duniani, lakini yeye aliye na elimu ya mbinguni anakwenda kuishi mbinguni, kwa sababu mbinguni kunahitajika elimu pia, elimu ya kwenda kuishi katika ufalme ule, elimu ya kumfahamu Mungu, kumjua Mungu. Hii ndiyo elimu ya kung'ang'ana sana. Hii nyingine tuifuatie kwa bidii, lakini bidii namba moja na bidii kubwa ni kuifahamu au kuishika ile elimu ya mbinguni, neno la Mungu, neno la Mungu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Angalia gharama zinazotumika au zilizotumika. Inawezekana ni wewe kusomesha, imetumika hela nyingi sana, lakini katika hiyo inawezekana hata fungu la 10 au hata sehemu kidogo ya shukrani ya sadaka haikutolewa. Kwa hiyo tumeng'ang'ana sana na vitu vya ulimwengu, lakini vitu vile vya mbinguni ambavyo ndiko tunakokwenda. Hapa duniani tunapita tu, na vingine vitapita vyote, wala hatuendi na kitu. Hatuendi na elimu ya duniani kule, hatuendi na utajiri wala fedha wala chochote. Sasa jitahidi, fanya juhudi ili kwamba umshike sana Yesu Kristo, mshike sana Yesu Kristo na wala si kingine. Ukisoma mistari hii, mithali hii, ukisoma vizuri mistari mingine inakuonyesha kabisa hata ukisoma sura ile ya 8 kwa mfano mstari wa 10, mwanangu sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Ndipo sana kuja anasema mkamate sana elimu, simwache aende zake. Lakini huko nyuma anasema habari ya hekima, anasema habari ya kusikiliza maagizo na sheria. Ndivyo vitu vinavyoelezwa hapo. Sasa tusiendelee sana kung'ang'ana, kuhangaika na kujitafutia kwa nguvu nyingi elimu ya duniani. Na wakati mwingine ninaona huruma kwa sababu kuna watu wamesoma kwa gharama kubwa na sasa wamemaliza vyuo vikuu, lakini wapo hawana hata cha kufanya, maskini hawana. Na sasa mbaya kabisa ni pale ambako waliachilia mawazo yao na nguvu zao kwenye hiyo elimu, lakini hawakumshika Yesu, hawana Yesu ndani yao. Imekuwa ni hasara sasa. Sasa ushauri wangu, rudi magotini, piga magoti, mlilie Yesu, mwambie Yesu, nakuja kwako, nitakase. Nilitumia nguvu nyingi kwenye vitu vingine, lakini sikutumia nguvu nyingi kukujua wewe, kukushika wewe, wala hata kukutolea sadaka. Narudia tena, mrudie Yesu, mwambie Bwana Yesu, narudi, napiga magoti, nisamee. Nilitumia nguvu nyingi na muda mwingi na fedha nyingi kujitafutia vya dunia, lakini wewe sikukupa namba moja au nafasi ya juu. Sikiliza anavyosema katika Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Angalia mstari wa 9. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Huyu ni Yesu ambaye anatajwa hapa, ambaye ndio neno la Mungu. Kwa hiyo katika yeye vyote vinaweza kufanyika hata sasa, vyote, maarifa makubwa, sayansi kubwa, ujuzi mkubwa ni katika Bwana Yesu.
Waliomshika kwanza Yesu, wanaomtegemea kwanza Yesu, Yesu atawapa baraka nyingi sana, mafanikio makubwa sana. Tafakari, rudi kwenye magoti, piga magoti, endelea kutubu, hata iwe siku mbili, siku tatu, na wiki na wiki, endelea. Mbe Bwana ni rehemu, nilikosa, sasa narudi kwako. Wewe ndiyo yote katika yote, na vyote vilifanyika katika wewe, na ndani yako kuna nuru, na tena ambayo ni uzima, uzima wa watu. Uzima wetu sio elimu ya dunia, wala mali, wala fedha, wala chochote. Uzima wako na wangu ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana akubariki, akujaze na neema yake, akuangazie na nuru za uso wake, sasa na hata milele na hata daima. Amen. Baba, mbariki msikilizaji, mtazamaji huyu, mjaze na Roho wako na neema yako, endelea kumfunulia na apate kuona. E Yesu, tusaidie, tukushike we zaidi, tukuweke mbele, tukutangulize kwa kila kitu. Naomba funulia watu wako na kuwajaza kwa Roho wako sasa na hata milele. Bwana mbariki anapotafakari, apate ufunuo mpana, maarifa ya rohoni. Sote tunahitaji hivyo Bwana Yesu, kwa jina lako bariki sasa, mtie nguvu aliyechoka, ametumia gharama nyingi kusoma, lakini bado haoni kitu, mafanikio yoyote. Naomba sasa mguse, msaidie, mponye kwa utukufu wa jina lako.